Tabora, karibu Toronto.
Na Wanyamwezi wanasema kupela kusekwa na kuima kusekwa. Yaani ukikimbia utachekwa, ukisimama utachekwa. Kwa hiyo lazima tuangalie namna gani kwamba ni kweli tukiwakatia tutachekwa, tusipowakatia tutachekwa, maana KASHWASA haitafanya kazi.
Februari 23 mwaka 2007 kupitia gazeti la serikali namba 45 ilitangazwa rasmi kuundwa kwa mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Kahama Shinyanga KASHWASA, ikiwa na jukumu la kuzalisha maji kutoka Ziwa Victoria, kusambaza na kuuza maji kwa jumla kwa mamlaka zingine zinazohusika na usambazaji wa maji kwa wananchi katika maeneo ya mijini na vijijini. TUWASA, IGWASA na NZUWASA ni miongoni mwa wateja wakubwa wa KASHWASA, na katika kuendeleza mahusiano mema kati ya mamlaka hizi, TUWASA inafanya ziara maalum katika chanzo cha maji ya Ziwa Victoria kilichopo katika kijiji cha Ihelele, mkoa wa Mwanza. Ziara hii inahusisha wajumbe wa kamati ya siasa ya mkoa na makamisa na wakurugenzi wa wilaya ya Tabora na Uyui, mkuu wa mkoa wa Tabora pamoja na waandishi wa habari. Mara baada ya kufika mahali hapa, tunapatiwa maelezo mafupi kutoka kwa mwenyekiti wa bodi ya KASHWASA, Mhandisi Bashiri Mrindoko.
Mamlaka yetu ni tofauti kidogo na mamlaka za maji mijini. Sisi tunauza maji kwa ujumla. Kwa hiyo sisi tunazalisha maji hapa, tunayasafisha, tunayasafirisha, tunawauzia mamlaka zingine. Kwa mfano, tunawauzia mamlaka ya maji mjini Shinyanga, wananunua kwetu, alafu wao ndio wanasambaza kwa wananchi. Kahama vile vile. Sasa hivi tumefika mpaka Tabora, Igunga, Nzega. Kwa hiyo sisi hatukusanyi kwa mtu mmoja mmoja bili. Sisi tunauza kwa jumla, alafu wale wengine ndio wanasambaza kwa mteja mmoja mmoja.
Mradi huu una uwezo wa kuzalisha maji kiasi cha lita milioni 80 kwa siku. Pamoja na uwepo wa miundombinu ya kisasa ya mradi huu, inaupa uwezo wa kupanuliwa na kufikia uwezo wa kuzalisha lita milioni 120 kwa siku, maji yatakayoweza kutosheleza watu zaidi ya milioni 1 pamoja na mifugo. Ili kufanikisha haya yote, kila mmoja aliyepo katika mnyororo huu wa matumizi ya maji ya Ziwa Victoria ana wajibu wa kulipa ankara kwa wakati ili kuleta ufanisi katika uendeshaji wa mitambo iliyopo mahali hapa.
Maji yetu hapa ziwani inabidi tuyanyanyue sana mpaka mahali ambapo yanaweza yakatiririka mpaka Tabora. Kwa hiyo changamoto moja ni gharama ya umeme ni kubwa. Tunalipa bili kubwa ya umeme. Halafu madawa ya kusafishia maji. Wakati wa mvua kwa mfano inabidi tutumie madawa mengi sana ili kuyasafisha maji yafikie kwenye kiwango cha usafi na salama.
TUWASA ni miongoni mwa wateja wakubwa wa KASHWASA. Ni kwa namna gani wanapata maji haya na kuyafikisha kwa wateja wake ndani ya manispaa ya Tabora? Huyu hapa Mayunga Kashilimu, kaimu mkurugenzi TUWASA.
Sisi kwa kawaida katika operations zetu tunapochukua maji ya Ziwa Victoria tunauziwa maji haya kwa shilingi 900 kwa lita 1000 za maji, kwa maana kwa unit moja. Na sisi kwa mujibu wa taarifa ambayo tunayo, ankara ambayo tunatumia kuuzia wananchi maji, tunauza maji hayo ambayo tunanunua kwa shilingi 900 tunauza kwa shilingi 1020. Kwa hiyo pale kuna ongezeko kama shilingi 120. Unaweza ukaona gharama hiyo kwamba ukishachukua maji kwa shilingi 900 kwa unit moja, alafu uyauze kwa mwananchi kwa shilingi 1020, hapo ndani kuna masuala ya upotevu wa maji ambayo ni kitu cha kawaida kwa sababu bomba linapasuka, na ukijaribu kuweka na gharama zingine za uendeshaji unaona kabisa kwamba fedha hiyo haitoshelezi kuweza kutengeneza at least, swala sio kutengeneza faida, lakini u break even, kwamba mradi uwe endelevu, kwamba unachokipokea na unachokiuza kinakupa fedha ambayo inakutosheleza wewe kujiendesha.
Utekelezaji wa mradi huu kwa ufanisi ni sehemu kubwa ya utatuzi wa shida ya maji si tu kwa mkoa wa Tabora bali pia kwa mamlaka zote zinazohudumiwa na KASHWASA katika harakati za kumtua mama ndoo kichwani, kama anavyoeleza mkuu wa mkoa wa Tabora Balozi Batilda Buriani.
Kwanza, huu ni mradi mkubwa sana wa kimkakati. Ni mradi ambao umetatua changamoto kubwa sana ya maji katika maeneo yetu yote, Shinyanga, Tabora. Lakini pia ni mradi ambao tunategemea sasa ulete tija na nafuu na manufaa kwa Watanzania. Sisi pale Tabora tulikuwa na changamoto kubwa kwa Kwa sababu katika maji yanayokuja kutoka Ziwa Victoria tulikuwa tunatumia tu 50% ya maji yote, kwa sababu tuna vyanzo vyetu vya asili. Tuna bwawa la Igombe, lakini tuna bwawa la Kazima. Kwa hivyo na wenyewe walikuwa na pampu maji ya mabwawa, lakini tunachanganya na 50% ya maji ya Ziwa Victoria. Kwa hivyo tumekuja, tumeelewa, tumetembea katika mradi mzima kuanzia katika eneo hili la Iyelele. Tumeangalia jinsi maji yanavyotoka Victoria kuingia kwenye eneo hili yakasafishwa. Baada ya kusafishwa inapita kama chujio 12. Lakini kuna umeme mkubwa sana ambao gharama ya umeme wanatumia ni shilingi milioni 500 kwa mwezi kwa ajili ya kumpapu yale maji yaende katika eneo la juu kabisa la pampu ili kuwe na mserereko ambao maji yataweza kufika mpaka Tabora na zaidi ya Tabora mpaka Singida.
Mradi huu unazingatia na unakwenda sambamba na utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi katika uboreshaji wa huduma ya maji kwa wananchi hadi ifikapo mwaka 2025, kama anavyoeleza mwenyekiti wa CCM mkoa wa Tabora, Hassan Wakasuvi.
Mimi mapendekezo yangu ya jumla ni kwamba ni lazima tutekeleze ilani ipasavyo, na ni juu ya chama kuingilia kati kuzisaidia hizi jumuiya kuweza kulipa. Sisi nafasi yetu ni propaganda, ni elimu. Kwa hiyo mimi ni washauri viongozi wale wa hizi nani zote, na kupitia ofisi yako mtawasiliana na wale wa Nzega na Igunga, waandae taarifa zao rasmi zipelekwe kwenye ofisi za chama, ili chama kwenye vikao vyao halali vya kikatiba kuanzia halmashauri kuu ya wilaya, kamati ya siasa ya wilaya, halmashauri kuu za kata, na mkiweza jitahidini sana kama hizi za vijijini kuainisha na kijiji kinachodaiwa na kata, ili kwenye vikao vya halmashauri kuu ya wilaya basi tunataja kabisa kijiji fulani mnadaiwa maji kiasi fulani, kijiji fulani kuna maji kiasi fulani.
Changamoto kubwa inayotajwa katika utekelezaji wa mradi huu ni pamoja na ukubwa wa gharama za umeme zinazolipwa na KASHWASA kwa TANESCO, ambapo kwa sasa zaidi ya shilingi milioni 500 hulipwa kila mwezi, ikiwa ni gharama za uendeshaji wa mitambo. Lakini mamlaka imejipangaje katika kukabiliana na jambo hili?
Kwanza sisi wenyewe ndani tunatakiwa tuongeze ufanisi. Nimesema kwamba matumizi ya umeme ni makubwa sana. Kuna mradi ambao tutaweka vifaa vya kupunguza matumizi ya umeme kwenye pump, na hapa tunaweza tukapunguza bili ya umeme kwa asilimia mpaka 20. Na kwenye madawa ni tuseme labda ni katika ngazi ya utafiti kwamba tungeweza tukapunguza vile vile matumizi ya dawa, lakini hili siwezi kulisemea kwa sababu ni level ya utafiti. Lakini jingine kwa kweli ni wale ambao wananunua maji kwetu ambao bei yao ya maji haiko sahihi, basi ni vizuri irekebishwe ili waweze kununua maji yetu kwa kiwango kinachotakiwa.
TUWASA nao wamejipangaje kuhakikisha wanakamilisha deni na kuendelea kutoa huduma bora kwa wateja wake?
Kwa hiyo nazungumzia mamlaka ya maji ya TUWASA pase ambayo yenyewe inadaiwa 2.4 bilioni, na tumewasilisha ombi letu la kureview gharama za bei ili tuweze kuendana na hali halisi ya maji ambayo tunauziwa, na tayari wizara imeshachukua hatua na iko hatua za mwisho kabisa ya kuweza kutoa taarifa mpya ambayo sasa itakuwa ni inawezesha mamlaka kuweza kuuza maji kwa gharama ambayo itaiwezesha kuweza kulipa ile shilingi 900 kwa uniti moja kwa maji ambayo tunapokea kutoka KASHWASA.
Mwenyekiti wa CCM mkoa wa Tabora, Hassan Wakasuvi, anasisitiza uwepo wa matumizi bora ya maji ili kuepusha gharama zisizo na lazima na kuzitaka taasisi zinazodaiwa kuhakikisha zinaanzisha mkakati kabambe wa kulipa madeni yao kwa haraka badala ya kusubiri kusitishiwa huduma ya maji.
Kukata maji kwenye taasisi muhimu, kwa mfano jeshi, hospitali, lakini mtaendelea kuwahudumia hawalipi. Kwa lazima napo patazamwe pande zote mbili ya shilingi. Na Wanyamwezi wanasema kupela kusekwa na kuima kusekwa. Yaani ukikimbia utachekwa, ukisimama utachekwa. Kwa lazima tuangalie namna gani kwamba ni kweli tukiwakatia tutachekwa, tusipowakatia tutachekwa, maana KASHWASA haitafanya kazi. Kwa hiyo lazima tukae meza ya pamoja, tukae meza ya duara ili tukubaliane kwamba ushauri wangu haya madeni ya nyuma yafikie ukomo wake, tuendelee kudaiana, ila huko tuendako mbele sasa tuendelee kwa kulipana taslimu.
Kwa hiyo nakubaliana kabisa na ile mitambo. Nimesikia mahala mengine mnayo ile kama ya luku, kwamba unalipa kabla ya kutumia, kama ya vocha ile, mimi naiafiki sana, tuendelee kuitumia. Matumizi bora nayo yanaweza kusaidia kupunguza upotevu wa maji. Maji inawezekana yanapotea kwenye magati, mtu anaona hayana thamani yake, yanamwagika bila sababu, kumbe unit zinakwenda. Na ile ni vizuri sana kwa sababu KASHUWASA wanawakabidhi maji TUWASA kule. TUWASA ndio wanaenda kwenye magati kule, wanauza maji yanayokuingia kwenye ndoo, lakini yale yanayomwagika hayana wa kuyanunua, lakini huku KASHUWASA yameishauzwa. Sasa sijui pointi yangu kama imeelewa. Kwa hiyo hata hivyo, kwa hiyo huku yameuzwa, lakini kule yamemwagwa. Kwa hiyo hata ile mnaweza mkalipa madeni yote, bado TUWASA wakakosa kumaliza madeni kwa sababu kuna maji yalimwagwa.
Malengo ya mkoa wa Tabora ni kuhakikisha mradi huu unakuwa na tija kwa watumiaji wote na kuvutia mazingira kwa wawekezaji mbalimbali wenye nia ya kuja kuwekeza mkoa wa Tabora.
Tunachotaka ni kuhakikisha kwamba mradi huu tunautumia kwa 100%. Maji yanayokuja Tabora ni takriban lita za ujazo milioni 9 na inatembea katika eneo la kilomita zaidi ya 240 na 252 kiasi hicho, zaidi ya 250. Na sasa kwa gharama yote hiyo uangalie mabomba yanayokwenda kilomita zaidi ya 250, na ni wazi kwamba ni lazima mradi uwe na tija. Na tija itatokana na nini? Na jinsi ambavyo tutaweza kuweka gharama itakayoweza kulipika ili kusiwe na madeni. Maana sasa hivi sisi tunadaiwa na KASHUWASA, lakini sisi kama TUWASA mfano, na sisi tunadai watumiaji wa maji wakubwa ikiwemo jeshi, polisi, watu wa afya na maeneo mengine. Sasa ndio maana tumesema tutatoka hapa tukikubaliana kabisa kwamba twende tukabanane, tulipane, kwa sababu KASHUWASA wakikatiwa umeme ina maana maji hayawezi kupampu, ina maana maeneo yetu yote Tabora yataathirika. Na sisi kukosa maji sasa hivi kama eneo la Igunga au Nzega ambapo tuna miradi mikubwa, mradi mkubwa wa bomba la mafuta, itakuwa ni aibu, lakini ni fedhea na bila sababu, lakini tutaweza kuchelewesha hata uanzishaji wa mradi.
Na mwisho viongozi hawa wakalazimika kupanda juu ya tenki kubwa la maji lililojengwa kileleni mwa mlima Mabale ili kujionea uwezo wa tanki hilo wa kuhifadhi lita za ujazo milioni 35 kabla ya kusafirishwa kwa mfumo wa mserereko kuelekea kwa wateja wa mijini na vijijini katika mikoa ya Shinyanga, Mwanza na Tabora. Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.